Juzi ilikuwa ni birthday ya ex-wife wa Manara, Rushaynah, na kwa mujibu wake mwenyewe anasema kwamba ametimiza umri wa miaka 25, kitu ambacho watu wengi sana wamedoubt na kusema kwamba haiwezekani bwana, Rushaynah mbona anaonekana age go. Nadhani watu wengi wanapima umri wa mtu kwa sababu ya umbile ama mwili wake, lakini wanasahau kwamba jamani, kila mtu ana ukuaji wake. Alafu watu wengi nahisi kama ni wamekuwa wakubwa na wakati wana umri wa miaka 25 pengine hawakuwa wamefanya mafanikio aina yoyote wala hawakuwa wamepiga step ya aina yoyote, so wanakadiria pia watu wengine kwamba katika umri wa miaka 25 haiwezekaniki mtu kuweza kufanya 1, 2, 3. Lakini sasa kitu ambacho kimezua gumzo zaidi ni hii nguo ambayo Rushaynah aliivaa. Anyway, kabla tujafika kwenye nguo, hapa ndipo ambapo Rushaynah aliweka bayana umri wake, na ukiangalia hapo kwenye simu ameweka miaka 25 as ndio umri wake kwa sasa hivi, yaani 25 years old is calling hapo eh?
Happy birthday to me.
Kwa hivyo Rushaynah aliweza kutupostia pictures katika poses mbalimbali, lakini pia akiwa katika outfit mbalimbali, na moja kati ya outfit ambazo alizivaa ni hii hapa ambayo inaonyesha matiti yake kwa kiwango kikubwa sana kama nyinyi wenyewe mnavyoweza kuona. Na mara nyingi tumezoea kumuona Rushaynah katika vazi la mavazi ya kujistiri. Actually ukiangalia katika page yake ya Instagram utakutana na picha zake nyingi sana ambazo ziko vizuri mno, picha ambazo amependeza na akiwa amejistiri kweli kweli. Lakini sasa ikawashangaza watu kuona kwamba inakuwaje tena Bi Rushaynah kuweza kutuachia wazi kifua kiasi hiko. Kwa hiyo hiyo ndo ikawa topic kubwa sasa, yani watu wakaacha sasa kudiscuss kuhusiana na birthday ya mrembo Rushaynah, wakaanza kudiscuss kuhusiana na hilo vazi ambalo amelivaa katika hiyo siku yake nzuri kabisa ya birthday. Binafsi pia ningependa kuona maoni yako, una maoni yapi juu ya Rushaynah? Ningependa kusikia maoni yako juu ya outfit za Rushaynah. Unadhani hizi outfit za kuacha mwili nje zinampendeza ama bora aendelee kujistiri kama tunavyoona katika baadhi ya videos za Instagram? Okay, sasa tukija kuangalia vitu vingine ambavyo Rushaynah aliweza kutupia mitupio fulani hivi ya kinyamwezi katika hii siku yake ya birthday, tutachambua jamani kuanzia A to Z, au sio bana? So kwenye outfit yake, the next outfit ukiachilia mbali ile ambayo imeacha matiti nje kwa ajili ya photoshoot na video clip za birthday yake, maanake siku hizi watu wamekuwa hawafanyi tena parties za birthday, watu wamekuwa wakipiga picha nzuri, wakipiga picha na cake, maua, alafu wanapost Instagram, birthday imeisha. Masuala ya kufanya birthday kubwa design kama yanataka kupitwa na wakati hivi. Sasa sisi tutapitia kuangalia outfit ya Rushaynah zote mbili, japo hiyo ya kuacha mwili nje sana hatutaipitia sana, inaweza ikatuletea shida. Anyway, wigi la Rushaynah actually tumemwona nalo katika baadhi ya videos clip, so hii inamaanisha kwamba hii wigi sio mpya na amekuwa akiipenda. Of course anapenda sana blonde color, pengine kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mweupe, kwa hiyo inakuwa ina match vizuri sana na rangi ya ngozi yake. Na nywele zake pia ameziweka rangi ya blonde. Yeah, kwa wale ambao tuna, so hii rangi ya blonde ni favorite color ya nywele ya Rushaynah, kwa sababu ukiangalia nywele zake original ameweka hii rangi, yani huku mtaani tunaita bleach, eh? So hata katika wigs na nini basi amekuwa akipenda kutumia hii rangi, unajua pengine amegundua kwamba ni rangi ambayo inampendeza ama ni favorite color yake tu katika swala zima la kuhakikisha nywele zake zinakaa bomba. Kwa hiyo hata wigs amekuwa akipendelea hizo, lakini sasa tulitarajia kuona labda angetafuta wigi mpya, but anyway bana, unaweza kukuta limegharimu millions of dollars. Halafu wewe uanze kumpangia mtu anunue wigi mpya wakati anayo hiyo. Anyway, kuna hii hapa black alivaa na yenyewe pia ilikuwa nzuri na inaonekana ni mpya kweli kweli. Na katika hii black ndo akawa ameweka na hii outfit ambayo iliacha watu midomo wazi kwamba Rushaynah anaweza vipi kuvaa nguo ya namna hii, mapaja yamekuwa nje kweli kweli. Lakini tuachane na outfit ya nguo, twende pale kichwani. Naona ameweka wigi yake mwenyewe, alafu akachukua na iko kitaji fulani hivi hapo kichwani akakiweka. 25 years old jamani, hajazeeka bado, age haijakuwa go. So happy birthday to Rushaynah, na tunamtakia laheri katika maisha yake yote. But anyway, tukiachana tu na masuala ya birthday na outfit za birthday, kuna hizi outfit nyingine ambazo Rushaynah amekuwa akizivaa. Kiukweli I think this is second time mimi napitia kwenye ukurasa wake na nawaonesha jinsi ambavyo anavaa hizi nguo na anapendeza sana. Kwanza ana umbo fulani matata sana. Sasa sijajua kama ni umbo lake ambalo analo sasa hivi ama kuna body shaper zimehusika, I don't know, lakini mimi ninachoona ni mtu amevaa nguo vizuri na amependeza sana. Na mimi binafsi ningetamani kama picha hizi hapa ndo zingekuwa picha zake za birthday, yani kwa kipindi hiki hapa, lakini unfortunately amekuja na theme tofauti sana, kwa sababu hapa at least alikuwa amejistiri kiaina, japokuwa matiti kidogo yameachwa wazi, lakini sehemu kubwa mwili wake ilikuwa imestirika, tofauti na hizi picha mpya za birthday, which is naonesha dada anaendelea kuimprove siku hadi siku, kwa sababu tukiangalia picha zake za zamani outfit zilikuwaga hivi, anafunika mwili kwa kiwango kikubwa sana, lakini changes zinaendelea kutokea. Na wakati tunamfahamu Rushaynah alikuwa anapenda sana kuvaa nguo, yani dress code yake ilikuwa ni aina hii hapa, ushungi, majuba, mabaya na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi kidogo mambo yanaenda kubadilika, pengine ni kutokana na lifestyle ambayo amekuwa nayo kwa sasa hivi. Majuba, shungi, tena hijabu hatumuoni nazo tena Rushaynah, ila sasa hivi sasa tumeanza kuona titi likiwa robo, yani ni kama robo tatu iko nje, unajua hakuna sehemu ambayo inaonyesha iko utupu zaidi kama sehemu ya chini ya titi. So hiyo ndio ambayo Rushaynah ameamua kutuonesha, which is inatupa ukakasi kwamba kutoka kwenye niqab mpaka kwenye kuonesha sehemu ya chini ya titi. Yo, ni design kama amepiga hatua kubwa sana kutoka katika kujistiri mpaka katika kuvaa nguo ambayo inaacha mwili wake nje kwa kiasi kikubwa sana, which is sijui kama ni nzuri ama ni mbaya kwa upande wenu nyie ndo mnajua, lakini mimi naona Rushaynah hata akivaa nguo za kujistiri kama hivi bado ni mrembo, kwa sababu huyu ni naturally beautiful, yani Mungu ndio amemuumba hivyo na urembo wake, hana haja ya makeup wala hana haja sijui ya nini, kwa sababu yeye ameumbwa tu mzuri. Hizi mambo nyingine ni za kuongeza tu, lakini akijistiri anapendeza. Nini kimemsukuma yeye kuweza kuvaa hivi anavyovaa sasa hivi? I don't know. Tunatamani kumpata yule Ru wa zamani, unajua wanakwambia mtu akipata hela kidogo tabia yake ile ya ukweli sasa inaonekana, vitu anavyovipenda kiukweli vinaonekana. Inawezekana labda alikuwa anajistiri kwa target fulani ama goals zake fulani na zishatimia, sasa she has no reason kuendelea kujistiri kama alivyokuwa akijistiri hapo awali. Huyo ndio Daru na hiyo ndio improvement yake kuanzia mwanzo mmeona mpaka hapo ambapo amefika sasa hivi. Anyway, happy birthday once again Daru, mrembo wa taifa. Bwana, wanasema mwenzake yuko Ulaya, yeye anahangaika Sinza. Jamani, mmesahau kwamba Rushaynah anakaa Dubai? Yeah, yuko Dubai nowadays. Anyway, mimi sina la ziada, niwatakie wakati mwema. Bye bye.